Kabla mwaka haujaisha, hakikisha unafanya spell hii ili kuweza kufungua milango ya baraka kwenye maisha yako, kuondoa vifungo kwenye mwili wako, kuondoa nuksi na mikosi, na kuweza kusafisha mwili wako, kusafisha nyota yako ili mambo yako yaweze kuwa mazuri. Utaanza kupokea pesa, pesa zitaanza kumiminika kwenye maisha yako. Mtu unakuta kila unachofanya hakifanikiwi, ni biashara haiendi vizuri, hakuna mipango unayopanga kwenye maisha yako ikatimia, mambo yako yanakuwa ni mambo ya kuishia njiani tu, hakuna mtu yoyote atakayekutana naye akakupatia msaada wa kitu chochote. Yaani wewe ni mtu wa kusemwa vibaya, mtu wa kuchukiwa na watu bila sababu. Basi hichi nitakachokuelekeza leo kitakwenda kukusaidia sana wewe mtu unayepitia changamoto kama hizo za mambo yako kutokwenda vizuri, mipango yako ya pesa kutokutimia, kutokupata vitu kabisa vinavyoweza kukusaidia kwenye maisha yako. Leo nina Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tutakwenda kwenye somo letu la leo, ambapo nitakwenda kuelekeza namna gani unaweza kusafisha nyota yako, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi na vifungo kwenye maisha yako. Kusafisha nyota ni mchakato wa kiroho na kimila ambao unalenga kuondoa nishati hasi, yaani unalenga kuondoa negative energy kwenye mwili wako na kuvuta positive energy au kuvuta nishati nzuri kwenye maisha yako. Utakapokuwa umeondoa zile nguvu mbaya au nishati hasi kwenye maisha yako, basi nguvu nzuri zitakapokuwa zipo kwenye maisha yako utaanza kupokea vitu vizuri. Ilikuwa ni kwenye biashara yako utaanza kupata pesa, ilikuwa ni kazini kwako utaanza kupendwa, utapandishwa cheo. Inapokuwa na nguvu hasi inazuia mambo mengi kwenye maisha yako. Na ndio maana mtu mara kwa mara inabidi ujitahidi kuwa unafanya cleansing kwenye mwili wako. Jitahidi kusafisha mwili, kuondoa nuksi, mikosi na vifungo kwenye mwili wako kwa njia hizi za asili kabisa. Na leo ndo nakwenda kukuelekeza namna hii moja ambayo ni nzuri na rahisi, unaweza kwenda kusafisha nyota yako, kuondoa nishati zote hasi kwenye maisha yako na kuvuta nishati nzuri zitakazoweza kukupatia pesa katika mwaka unaokuja, ukauanza vizuri ukiwa na bahati, ukiwa mtu wa bahati kabisa. Katika mchakato wetu huu wa kusafisha nyota, kuondoa nuksi na mikosi, utahitajika kuwa na vifaa vifuatavyo. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na maji safi. Naposema maji safi, hakikisha ni maji ambayo umeandaa vizuri, na pia inapendekezwa maji hayo yakawa maji ya mvua au maji ya mto au maji ya kisima, ila ukikosa hayo maji kabisa unaweza ukatumia tu maji ya kawaida ya bomba, sio mbaya. Hitaji lako la pili, utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Hitaji lako lingine la tatu, utahitajika kuwa na sarafu mbili nyeupe. Naposema sarafu mbili nyeupe kwa huku kwetu ni kama hii shilingi 500. Yaani utahitajika kuwa na sarafu nyeupe mbili. Pia utahitajika kuwa na mshumaa mweupe mmoja. Na hitaji lako la mwisho kabisa, utahitajika kuwa na jani kama unaloliona hapo kwenye video yangu. Na jani hili linaitwa Shajarat Mariam. Majani haya utayapata katika maduka ya madawa ya asili. Wewe fika tu uambie mimi nahitaji ua kama hili. Ili ua kwa muonekano wake linakuwa kama limekauka kabisa, limejifunga, limekauka, linaitwa Shajarat Mariam. Kwa hiyo utakapokuwa umepata hayo mahitaji yako yote, ndipo utaanza sasa kufanya speli yako hii ya kurudisha nuru kwenye maisha yako, kuondoa nguvu hasi kwenye maisha yako na kukaribisha nishati nzuri kwenye mwili wako. Baada ya kuandaa vifaa vyako hivyo, utaanza maandalizi sasa ya kuanza kufanya hii spell. Kwanza kabisa unatakiwa uwe umeandaa sehemu tulivu ambapo hutasumbuliwa na mtu, utakuwa na amani ya akili, amani ya mwili, umetulia, hautakuwa na mtu yoyote ambaye atakusumbua. Utulize mawazo yako na nia yako katika kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Baada ya hapo utatakiwa kuchukua yale maji safi sasa, ambayo nimekuambia maji safi, utayaweka kwenye chombo. Baada utakapochukua yale maji yako safi umeweka kwenye chombo, utachukua hilo ua nililokuambia la Shajarat Mariam. Kama unavyoona hapo kwenye video yangu, utalidumbukiza ua hilo kwenye hayo maji.
Na utakapodumbukiza ua hilo kwenye hayo maji, pia utatakiwa kudumbukiza na ile chumvi yako ya mawe, pia utaichanganya ndani ya hayo maji pamoja na zile sarafu zako mbili nilizokuambia ni za rangi nyeupe. Na wakati zoezi hilo lote linaendelea wewe kufanya hivyo vyote, hakikisha unafanya huku ule mshumaa wako ukiwa umeuwasha. Yaani unawasha ule mshumaa wako ndipo unaanza kufanya spell hii. Kwa hiyo utakapokuwa umeweka vile vitu vyote ndani ya yale maji, huu ndo muda mzuri wa wewe kuweka nia. Unaweka nia ukiwa unanuia kwenye moyo wako kwamba unanuia kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, kuondoa vifungo kwenye mwili wako, kuondoa mambo yote magumu yanayokuwa yanakupata. Unaweza kunuia taratibu, lakini pia unaweza kunuia kwa sauti ya kimoyomoyo au kwa sauti kubwa, ni wewe tu. Na unaweza kunuia kwa maneno yoyote unayoweza, ili mradi kwamba nia yako ni wewe kuondoa nguvu hasi kwenye maisha yako na kukaribisha nguvu nzuri. Unaweza ukasema maneno kama tu ya kujitamkia, maneno ya baraka, kuomba ulinzi, kuomba mafanikio, nishati nzuri ije kwangu, nuksi na mikosi viniondokee. Unanuia hivyo, na wewe mwingine utaongezea mwenyewe ukiwa na imani kwamba hapo ile speli yako itakwenda kutimia, mambo yako yatakwenda kuwa mazuri, yale maji ya chumvi na ile kwa hapo utanuia jinsi unavyotaka ukiwa umeandaa tu yale maji, sijakwambia bado cha kufanya. Hapo ukiwa unayaandaa tu yale maji, umeshaweka hivyo vitu vyote, unakuwa unanuia kwamba mimi fulani fulani ninanuia kuondoa nuksi, mikosi, vifungo kwenye maisha yangu, nishati nzuri ije kwangu, nuksi na mikosi viniondokee kwenye maisha yangu, na vingine sasa utaongezea. Hapo utakapomaliza sasa, kama ile ua umeliona wakati niliweka kwenye hayo maji, lilikuwa limejifunga kabisa ile ua, lakini ukiliweka kwenye maji unaona jinsi linavyokuwa kama linachanua upya, linajifungua, ile ua linakuwa kama limestawi kabisa, kama halikuwa lile ua ambalo limekauka. Kwa hiyo hiyo ndio alama ambayo inaonyesha kwamba na wewe kwenye maisha yako yatakwenda kuwa mapya, yatafunguka, vitu vyote vitaondoka kwenye mwili wako na mwili wako utakuwa mpya tena. Na ndio maana hilo ua linakuwa zuri sana kwenye mtu kufungua mwili, kuondoa nuksi, mikosi na kukaribisha nguvu nzuri kwenye maisha yako. Ndio maana linatumika ua hilo nililokuambia. Kwa hiyo baadaye utakapokuwa umehakikisha hilo ua limejifungua kabisa kama hivyo unavyoona kwenye video yangu hapo, kwa hiyo hayo maji ndio utachukua na utachanganya kwenye maji yako ya kuoga, au unaweza kama umeweka ilikuwa ni mengi, unaweza ukaenda kuoga hivyo hivyo kama yalivyo. Ukioga huku ukiwa na nia kwamba unafungua mwili wako, unasafisha, unaondoa nguvu zote hasi kwenye maisha yako, unakaribisha nguvu nzuri kwenye maisha yako. Mchakato huu niliokuelekeza hapo unasaidia sana, ila ni kuzingatia nia yako na kuleta utulivu na nishati nzuri katika maisha yako. Hakikisha mchakato huu unaufanya kwa nia njema, ukiwa umetulia, ukiwa na imani, hakika utakusaidia sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.